Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya timu ya Simba kuiomba TFF kuahirisha michezo yake na kuweza kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa CAF Confederation Cup ambapo ilienda kucheza na Al Masry ya huko Misri, na hata hivyo timu hiyo iliweza kutolewa na Al Masry kwa jumla ya magoli 2-2, ambapo Al Masry waliweza kuvuka kwa goli la ugenini, ambapo katika mchezo wa kwanza Simba iliweza kudraw magoli 2-2 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini hata hivyo bodi ya ligi kupitia TFF waliweza kurekebisha ratiba hiyo, na Simba katika ukurasa wao wa Instagram wakaripoti kwamba michezo miwili iliyokuwa imeahirishwa Njombe Mji na Simba Sports Club pamoja na Mtibwa Sugar na Simba Sports Club sasa imepangiwa tarehe 3 Aprili 2018. Kikosi cha Simba kitashuka uwanjani kucheza dhidi ya Njombe Mji katika uwanja wa Sabasaba mjini Njombe, pamoja na tarehe 8 Aprili 2018 kikosi cha Simba kitashuka uwanjani dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri mkoani humo. Ina maana ikitarajiwa kwamba sasa Simba tarehe 3 watashuka dimbani kucheza na Njombe Mji. Njombe Mji tarehe 23 mwezi wa 3 2018 kupitia msemaji wao wa klabu hiyo anatoa taarifa kwa umma kuwa timu ya Njombe Mji FC haijapokea taarifa yoyote kuhusu michezo yetu dhidi ya Simba Sports Club. Taarifa zinazosambazwa mitandaoni na kwenye baadhi ya vyombo vya habari mpaka sasa hazina udhibitisho wowote. Kanuni ya ligi kuu inatamka kwamba taarifa za mabadiliko ya mchezo zitatolewa kwa klabu siku 14 kabla ya mchezo husika. Timu ya Njombe Mji haijapokea taarifa kuhusu mchezo huo kuchezwa tarehe 3 mwezi wa 4 2018. Timu ya Njombe Mji inajiandaa na safari ya kuelekea Shinyanga kwa michezo miwili dhidi ya Stand United. Ratiba iliyopo mpaka sasa iko hivi. Tarehe 30 Machi 2018 Stand United itacheza na Njombe Mji Kambarage Stadium Shinyanga, kombe la FA. Tarehe 8 ya Aprili 2018 Stand United itacheza na Njombe Mji katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga katika mchezo wa ligi kuu. Na tarehe 11 Aprili 2018 Mbao itakaribisha Njombe Mji katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara na maana VPL. Kisha tutarudi nyumbani kucheza na Ndanda. Kwa maelezo hayo, tunawaomba wananjombe kupuuza taarifa hizo zisizokuwa rasmi. Tujikite katika mikakati ya kupata matokeo kwenye mechi zetu ngumu za ugenini kama zilivyoorodheshwa hapo. Umoja wetu ndio nguzo ya ushindi. Imetolewa na Hassan Macho, msemaji Njombe Mji FC, tarehe 23 Machi 2018. Basi huo ndio mkanganyiko ambao umeweza kuibuka baina ya mchezo wa Simba na Njombe Mji ambao ulitarajiwa kuchezwa tarehe 3 ya mwezi wa 4 2018. Kulingana na ratiba ya Njombe jinsi inavyoonekana kubanana, ni vema TFF na bodi ya ligi wakatumia busara, kama ni kuahirisha kuendelea kuahirisha mchezo huo uahirishwe tena ili uweze kupangiwa tarehe nyingine, ili kuweza kupunguza maneno na malalamiko ya vilabu vidogo vidogo kuona kwamba vinaonewa. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo,